Watu Mapambano. Alex Kanyike Masai. Alafu nasikia zile pesa wanatoa
Watazamaji ambao munanitazama, ninawasalimu hamjambo. Wakenya wameweza kushinda maafisa wa polisi na serikali ya William Ruto ambao waliweza kupiga marufuku maandamano ya leo siku ya Jumanne tarehe 21 mwezi huu wa Aprili mwaka 2026 kupinga ongezeko la bei ya mafuta.
Nakasongo asikie, Nakasongo asikie, Nakasongo asikie, Nakasongo asikie, Nakasongo asikie, Nakasongo asikie. Mafuta lazima ishuke, mafuta lazima ishuke, mafuta na itashuka, mafuta na itashuka. Nakasongo asikie, Nakasongo asikie, Nakasongo asikie, Nakasongo asikie.
Unajua, serikali ya Mheshimiwa Ruto imekuwa ikijaribu kuwaeleza wananchi kwamba hili ongezeko la bei ya mafuta katika taifa letu la Kenya limetokana na vita ambavyo vinaendelea upande wa Israel wakishirikiana na Amerika wakipiga Iran, wakiwaambia Wakenya kwamba hivyo hampaswi kuandamana. Lakini Wakenya wamekuwa wakimuuliza Mheshimiwa Ruto, ukituambia hilo, kumbuka kwamba you are the same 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 person who was criticizing Uhuru Kenyatta for the increase of fuel prices in 2022, telling him that the crisis in Ukraine and Russia cannot make the fuel prices to go up in Kenya. Wakamuuliza vizuri kabisa Mheshimiwa Ruto, ni kipi ambacho kimebadilika sasa unataka kutuambia kwamba bei zikiongezeka ni kutokana na vita ambavyo vinaendelea Israel dhidi ya Iran, ambao kipindi kimoja uliweza kutuambia kwamba vile vita haviwezi vikaamua bei ya mafuta nchini Kenya. Sasa Wakenya wakasema kwamba the only solution ya kupunguzwa kwa mafuta bei yake ni kuingia barabarani na kukataa utawala huu mbovu. Lakini polisi wakajaribu kuwaonya wananchi kwamba maandamano yenu ni haramu, tusiwaone mkiandamana. Wakenya wakawaambia kwamba tutapatana. Sasa hii leo Wakenya wakusikiliza yale mambo ya polisi wala honyo za serikali, waliingia barabarani wakaandamana wakikataa mfumuko wa bei za mafuta katika taifa letu la Kenya, kumaanisha kwamba licha ya polisi kujazwa kila pembe za Nairobi, licha polisi kutoa honyo, wananchi waliweza kumwagika wakisema kwamba hatuwezi tukavumilia serikali ikitunyanyasa.
Eh? Mapambano. Alex Kanyike Masai. Alafu nasikia zile pesa wanatoa tu compensate. Zingine.
Nasema hivi, hii nchi ni yetu sisi wote. Ile watu wanafanya hawafanyi vizuri, na maandamano iko kwenye katiba, na lazima tufanye maandamano sisi wote. Kenya.
Kenya is a democratic country.
Haikanyagwa. Nasema hivi, hata
Lale lale vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, vijana msilale, lale lale vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Sasa katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, ninaomba niweze kukuchorea taswira kamili, nikuelezee kwa marefu na mapana ni kwa nini wananchi walijitokeza kuandamana licha ya kwamba serikali iliweza kuweka vikwazo na wakatoa onyo kali kwamba wasije wakapata raia wa Kenya wakiandamana. Kwanza kabisa, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, bonyeza kengele, like video. Kifanya hivyo utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Karibu tusonge mbele. Like video tafadhali, subscribe. Unajua Wakenya wameweza kugundua kwamba the only language that President Ruto listens to ni maandamano. Hamwezi mkaambia Rais William Ruto kwa maneno hafanye kitu, hawezi. The only language that President Ruto and this regime understands more ni maandamano. Na hivyo Wakenya wakasema kwamba ili bei za mafuta ziweze kushuka ni lazima tuingie maandamanoni.
Mawe, mawe. Mawe, mawe.
Lakini unajua kitu ambacho kinakasirisha wananchi ni pale ambapo unapata kwamba viongozi ndani ya hii serikali wanahusika kwenye scandals za corruption, wanafutwa kazi, tunaambiwa kwamba watachukuliwa hatua, lakini cha kushangaza viongozi kama hao ndio wanatembea hapa nje freely, lakini ukiona scandals ambazo ziliweza kuwapata, mabilioni ya pesa yalipotea, mamilioni ya pesa yalipotea. Sasa hakuna haja gani muweze kutuambia kwamba mumeachisha Ezra kazi kwa sababu amehusika kwenye corruption na muache kumpeleka mahakamani? Kitu cha kwanza, Ezra alihusika kwenye corruption akaenda nyumbani na 2 billion. Hata kama mmefuta kazi yeye, si hizo 2 billion ataendelea kukula? Badala ya kuchukua Ezra mumweke mahakamani, mumfungulie mashtaka, arudishe zile pesa. Kuna hawa watu wa EPRA na Petroleum wane, Joe Sang na wengine ambao waliweza kuachishwa kazi. Waliachishwa kazi licha ya kwamba walipatwa na shilingi milioni 500 nyumbani, 500,000 ziko, yani 500 million ziko kwa nyumba. Lakini cha kushangaza, tangia walipoachishwa kazi hawajaweza kufunguliwa mashtaka, hawajaweza kuchukuliwa hatua, hawajaweza kurudisha zile pesa zote ambazo wamehusika kuiba.
Na hiyo ndiyo Kenya ambayo tupo. Hicho ndicho kitu ambacho kinawakasirisha wananchi. Unapata kwamba viongozi ndani ya hii serikali wanahusika kwenye corruption, lakini ikifika wao kuchukuliwa hatua unapata kwamba ni ngumu. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ambayo imeweza kufanya wananchi kuingia barabarani, kwamba the only solution and the only language President Ruto listens to ni maandamano. Sijui kama unanielewa. Unajua kuna wale ambao mnaweza mkaona maandamano kama haya ya Wakenya kuweza kukataa bei za mafuta. Kuna wenye wanaweza wakaona kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana hawana kazi. Kumbuka kwamba anakutetea mpaka wewe. Kwa nini? Maandamano kama haya, bei za mafuta zikiongezeka, hata kalamu ambayo utaenda kumnunulia mtoto wako shule zikifunguliwa wiki ijayo itaongeza bei. Kalamu itaongeza bei. Wazazi wanatakiwa kununua rim papers sasa hivi, kuanzia wiki ijayo shule zinafunguliwa, rim papers zitaongeza bei. Lakini sasa ninashangaa polisi kama hawa wao ambao wanatumika kuwakamata wananchi, let me ask them, kumaanisha wao hawana watoto shuleni, wao hawanunui chakula, wao hawasafiri barabarani, wao familia zao hazisafiri. Wacha nikwambie mpenzi mtazamaji, wale wachache ambao tutaungana pamoja tupiganie uhuru wa Kenya, tusipochunga hawa viongozi ambao wako madarakani, hawa si watu ambao wanaweza wakatufanyia kazi. Kazi yao wanataka kuiba, kazi yao wanataka kujaza benki zao. Watakapoondoka madarakani, upate kwamba wako na pesa za kukula. Mimi ni Bwana Ezra, tupatane kwa kanda ijayo.